Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Naomba nitoe hofu kwa wadau katika sekta ya elimu. Watu wamekuwa wakitumia ugonjwa wa virusi vya korona kutiana hofu, na wapo watu ambao wamekuwa wakiwatia hofu wanafunzi kwamba mtakapofungua shule tu mnakutana na mitihani. Naomba niwatoe hofu wanafunzi, serikali iko makini, serikali inafuatilia kitu kinachoendelea, na pia serikali inaangalia wanafunzi watakaa muda gani. Baada ya serikali kujiridhisha kwamba sasa hali ni shwari, shughuli zinaweza zikaendelea, mikusanyiko inaweza kuendelea, serikali itakaa chini na kwa hakuna kufungua zingatiwa na taasisi zote. Na ninaomba wazazi mpuuze mtu yeyote ambaye anatoa tangazo kuhusiana na maelekezo kuhusu korona, kama sio rais, kama sio waziri mkuu, ama sio waziri wa afya. Naomba kabisa mpuuze, na huyu anayetoa matangazo ashindwe na alegee. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuzungumzia swala la korona, naomba sasa pia nizungumzie swala la mradi wa Benki ya Dunia. Mheshimiwa Naibu Spika, nakumbuka swala hili nilizungumza wakati wa kuhitimisha bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu, lakini labda kwa sababu aidha waheshimiwa wengine hawakuwepo au kwa sababu zozote zile, ni jukumu letu kuendelea kutoa ufafanuzi kadri ambavyo inahitajika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa Benki ya Dunia kwa kukubali andiko la nchi yetu ya Tanzania la kuomba mkopo wa kiasi cha shilingi dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya kuendeleza elimu ya sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nilisema ndani ya bunge lako na naomba nirudie kusema, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli inaheshimu mikataba na makubaliano ya kimataifa. Kwa hiyo mkopo huo utatekelezwa kwa kuzingatia makubaliano yaliyopo. Haiwezekani mtu akupe milioni 500 yani hivi hivi tu. Kulikuwa na andiko ambalo limewekwa, limechambuliwa, lina mashiko, wameridhika, wameidhinisha, tutapokea zile fedha, tutazisimamia kwa kuzingatia yale ambayo yameandikwa. Lakini nirudie kwa mara nyingine kuhakikishia Watanzania, tuko hapa kutoa elimu kwa watoto wote. Nchi hii haina ubaguzi. Kwa hiyo mkopo huu utaenda kunufaisha watoto wa kike, mkopo huu utaenda kunufaisha watoto wa kiume.
Subscribe Mwananchi Digital.